Kuna matatizo.
Matatizo? Matatizo gani tena Manjo? Wewe uishi matatizo ndugu yangu wewe.
Kausee, hivi unavyoniona hapa, ninarudi kwa Mzee Mbonde sasa hivi.
Kwa mzee Mbonde umekuja kufanya nini Manjo? Ha?
Yaani tokea ile siku ile tumeanza kazi yako ile ankweo, basi kwa kweli kuna matatizo si madogo.
Matatizo gani tena Manjo wewe mdogo wangu? Wewe uishi matatizo? Kila ukikaa matatizo, matatizo, matatizo nini wewe?
Wewe hayo huyaoni. Mimi ndo naumia, ndo napoteseka.
Kinachokutesa?
Usiku silali.
Ulali?
Usiku silali.
Sasa ulali unafanya nini?
Leo nikasema hata na malepelepe kidogo kwa mbali ya usingizi. Nikasema acha leo nijaribu kulala mchana. Kausee sikufichi. Kama wewe ulikuwa hupo, malaika yako alikuwepo. Kausee ule mchana ule basi nahisi kama yani vitisho, yani kama ng'ombe wanataka kunivamia, yani vurugu vibaya. Manake yani pale sijijui, sijitambui, yani huu mwili wangu yani nataka kupiga zogo na no jinsi zogo yani halipigiki tafrani kwa kweli. Basi sipati amani. Yani naona ule mchana yani bora hata ule usiku kuliko na ule mchana ulivyozidi yani.
Asalamu alaykum.
Ah, alaykum salam, vipi hali?
Salama tu bwana.
Salama alhamdulillah.
Alhamdulillah, kwema tu. Haya bwana, asante asante.
Unaona eh?
Aha.
Nikasema hata bora nije kwako kufuata ushauri.
Ushauri. Manjo hizi akili zako lakini wewe au mzima eh?
Kiasi sasa hivi sio mimi si mzima kwa sababu wewe sasa hivi hayo huyaoni. Mimi ndio nayaona.
Sasa unaona wewe peke yako?
Ah.
Mimi sioni kitu. Unaona wewe. Sasa wewe nakuuliza wewe hayo unayaona, mimi hata sijakuamini kwa sababu mtu wenyewe Manjo wewe mtu asitizai sana. Umenifahamu hivyo?
Kausee sawa, lakini unajua binadamu wote hako sawa. Shafahamu. Mimi hujui chanjo gani nilichochanjiwa na isitoshe ni mizimu. Naona mpaka sasa naona kama ni kama sana mimi. Kwa nini sikusakame wewe?
Mengi umenieleza. Nishakufahamu. Lakini nataka unijibu moja tu. Uko kwa Mzee Mbonde ulikwenda kufanya nini wewe?
Kwa mimi kwa Mzee Mbonde nilikwenda kumtaka ushauri kwa sababu yule mtu aliniambia hapo nyuma, bana usiache jadi. Ushafahamu? Mimi jadi nikaona bora niache. Ushafahamu? Kwa sababu kila ninapopita mimi nanyonyeshwa kidole. Na baada unaponyonyeshwa kidole, ushafahamu eh?
Unanyonyeshwa kidole, unaambiwaje?
Na mimi mchawi, mimi mwanga.
Mzee Makodinga huyo.
Halo. Kabipu nini? Halo.
Halo mwanangu Saskei. Safi safi.
Mwanangu, hali vipi?
Eh bwana poa, ni aje? Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Safi mwanangu. Nilikuwa na shida na wewe uje nyumbani sasa hivi naomba.
Eh bwana, salama lakini faza.
Huku mwanangu salama, nina shida tu na wewe, nina mazungumzo kidogo na wewe.
Ah, haya basi sawa faza, maana nakuja sasa hivi.
Haya, asante mwanangu. Mimi ndo ninavyokupenda hivyo mwanangu. Asante sana mwanangu. Mungu akubariki. Haya, asante.
Haya, asante, asante mwanangu.
Haya poa. Faza si ana tatizo gani yani?
Haya mama, naona umeniita huku wakati jana umeniambia mapema tu niende kwa Biasha.
Ni kweli nilikwambia uende kwa Biasha, lakini huku ni muhimu zaidi kuliko hata huko kwa Biasha. Unajua mwanangu, mwanamke na mwanamke mwenzie, mimi wewe ndo mwenzangu wa kukaa tukapanga mipango yetu pamoja. Si unamuona kaka yako saa zote wako na baba yako wanapanga mipango yao. Sasa mimi na wewe, sijui umenifahamu?
Nikufahamu mama.
Haya, unajua Hadija, kama wewe ushaposwa?
Kuposwa?
Ndio.
Sitaki hata kumuona kwa sababu mzee Mbonde katusaliti. Na haya mambo alianzisha yeye akatuletea sie, chukueni hii itakusaidieni wanangu. Tukakubaliana uzuri na yeye atatusaidia. Leo yeye katuacha mkono, anakwenda na shughuli zake na pirika zake na ng'ombe zake yeye na makuti na yeye, basi hana ibada nyingine. Pale ndikafikia wakati nikakwambia regeza, na ulinisikiliza ukaregeza. Lakini tulipokuwa tunaona mimi nimezidiwa, nilikufuata mwenzangu na tukakubaliana uzuri tukalifanya. Leo hii we mwenzangu usikuwa we hulali, unasema unaona usingizini upate sijui unaona sijui mapicha picha sijui unaona mang'ombe sijui madubasha gani unayaona. Sasa basi wakati umekwenda kwa mzee Mbonde imekuwa uzuri, umenifahamu? Mzee Mbonde ng'ombe anao zaidi ya 12. Ana ng'ombe wa maziwa yule, ana ng'ombe gani wale sijui, yaani mifugo anayo. Wewe wakati umekwenda ndo mzuri hasa, urudi tena umwambie atusaidie ng'ombe wawili atupe, lakini mie usinitaje kama huo ushauri huo nimekupa mie. Ng'ombe wawili atatupa yule.
Sikiliza Kamsee. Mzee Kamsee, sikufichi. Mimi hilo ndo niliendea.
Samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha. Samaki.
Mague!
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha.
Maguo!
Samaki.
Maguo!
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha. Samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha. Samaki.
Maguo! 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 Toka toka bwana, tayari huku.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha. Samaki.
Maguo! Toka tayari nauza samaki sasa hivi. Toka bwana. Maguo!
Vipi bwana?
Ah, safi.
Habari zaidi.
Safi baba.
Naona kama kawaida yako yani.
Kama kawaida yangu baba.
Niambie.
Hali vipi? Safi kabisa.
Ah, bwana nimeitikia wito yani. Sasa unajua pale unanipigia simu yani.
Ndio, ndio.
Na waka ndani ya nafsi yangu. Najua father ataniambia nini tena huko? Kuna tatizo gani la limetokea?
Na hapa kikubwa zaidi nilichokuitia mwanangu kuhusu mustakabali wa rafiki yako.
Vipi kakisha kinukisha nini?
Manake imekuwa sasa anazungumzwa yeye kama mswaki kila unakopita. Eh? Au kama magazeti ye watu mpaka watoto wadogo wanajua kama magazeti sasa hivi anatajika. Ubaya we Ubaya. Nako mpaka watoto wadogo wanamzungumza Ubaya. Hebu nipe mustakabali wake. Maanake kawa huyu Ubaya kawa kama kinyonga. Mara anabadilika, mara anageuka habadiliki. Eh?
Kwanza. Yaani hakuna kitu chochote ambacho umesikifahamu kwa Ubaya.
Na ndo maana mimi nikakuita wewe. Kwa sababu tangu tunaanza kwenda kukuandikishieni skuli, wewe babako na mimi Ubaya na wewe tunaenda kukuandikisheni skuli, mko pamoja. Na mkiondoka wenyewe mnaenda skuli pamoja. Kwa hiyo najua wewe ndo mwenziwe Ubaya, unajua matatizo ya Ubaya, uzuri wa Ubaya unayajua wewe
Ah, father bana uko vizuri yani. Yaani kumbukumbu zako yani. Unazeeka tu ngozi lakini bado ina memory kabisa. Hebu bado nakumbuka toka enzi hizo.
sana sana.
Ana ng'ombe 12.
Ndio. Unaona?
Na mzee Mbonde yule mzee ni mtu mzima, kwa kile hana busara. Nimemwambia katika ng'ombe 12 tupe ng'ombe wawili.
Ndio. Barabara.
Unaona?
Barabara.
Tupeleke ng'ombe mzimni.
Sawa sawa. Na ndo lengo.
Shafa. Mimi kanini kanitoa nyanda pima kabisa yani.
Kakutoa.
Kanitoa nyanda pima kweli kweli yani. Hana, anasema yeye hana ng'ombe, hana chochote isipokuwa tu sisi tutafute ng'ombe wawili. Ng'ombe wawili hao tunapotafuta, ushafahamu eh? Yeye atatupeleka mzimni tukatoe kafara.
Ah. Nilikwambia mimi. Ndo umeona mwenyewe umekwenda. Na ningekwambia mimi wewe ndio wala usingekwenda. Umemwona kama alivyokuwa msaliti mzee Mbonde? Umemuona alivyokuwa msaliti?
Mimi nimemuona.
Umemwona eh?
Mimi nimemuona.
Sasa uamini. Maana mimi nikikwambia unaniambia ah, nisiseme hivyo, nisiseme hivyo. Sasa mbinu iliyokuweko hapa sasa hivi niachie kama siku 3 tu.
Na nani mama?
Mimi simjui. Ila wewe ushaposwa na baba yako posa ameshaikubali, na ndo maana nikaamua nikuite huku tuje tuzungumze ili baba yako asitusikie. Unamjua baba yako alivyokuwa mtata. Nimekuita huku unaambie kiutaratibu mwanangu. Je, hii posa hawa walokuja kuposa unawajua ama huwajui? Nataka kujua moja tu mie.
Hapana mama, siwajui.
Huwajui. Hao watu walipokuja wamekuja kwa jina moja kwa moja, wanakwenda kwa kina Hadija. Hivi kweli waje moja kwa moja kwa kina Hadija bila ya kufahamishwa au bila wewe kuambia? Watakuja tu bure bure wenyewe.
Hapana mama. Sijamwagiza mtu yoyote kuja nyumbani.
Hadija, usinifiche, mimi ndo mama yako, lako wewe ndo langu mimi. Ukishakunificha mimi mambo yako utamwambia nani? Eh? Mimi ndo ninapaswa kujua mambo yako yote au shida zako zote. Hutaki kunambia mimi mwanangu, unataka umwambie nani?
Hapana mama, sijamwagiza mtu yoyote kuja nyumbani.
Ayo macho yako hayo hayasemi ukweli, yanasema sasa kama mimi kweli hili jambo. Sasa unachonikatalia mie mwanangu kuwa hapana mama, hapana mama, kitu gani? Na wale watu wamekuja kwa address ya saa kwa Hadija, unachokificha kitu gani? Mimi nataka tuzungumze. Unaiona hiyo hali ya hewa ilivyo hivi, mvua time yote naona hiyo inaanza kudondoka. Nataka unijibu, umewaleta hukuwaleta? Nijue moja tu mie, maana baba yako keshakuwa tayari na hasikii chochote, ana furaha hapa, time yoyote anaweza kukuozesha.
Nimuuzie samaki. Sasa katoka, kwani atoka? Anajua mimi nakuja, kwani atoke? Maguo!
Enda saa mtu wa kwanza sasa nilikuwa nimuuzie yeye samaki. Na nilimwambia sasa mimi nikianza kufanya biashara yangu ya samaki, mtu wa kwanza ni yeye. Akatoka. Sina bahati. Tena nimemchukulia samaki mwingine wake hapa wa ziada. Nimsubiri au niende zangu kwanza. Shikeni, simpigie mazogo.
Dagaa, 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 dagaa la kukosha, samaki. Dagaa, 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 dagaa la kukosha, samaki. Dagaa, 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 dagaa.
Unajua mtemua mate na wengi mara nyingi unakuwa huroa. Wazee mlisema hivyo zamani. Yaani kila mtu akija akisema hivi akisema hivi nakuwa na roho mwisho wa siku. Ila ndugu yangu Ubaya, kuna matatizo fulani ambayo anayafanya hata mimi mwenyewe katika nafsi yangu ananichukiza. Fadha mimi maisha yangu nayafahamu nilikuwa naishi mwanzo.
Sana najua baba.
Hebu niangalie mimi sasa hivi nilivyo.
Umebadilika mwanangu.
Mimi kwa Ubaya nyumbani kwangu napika vitu ambavyo mimi sijawahi kuvichuma, ila mwisho wa siku nakuja pale Ubaya nakuja navyo pale mwisho wa siku. Ah, Ubaya umepata wapi mzigo? Ambia wewe tulia, we tulia, tufanye vitu sasa tupate kula. Ila mwisho wa siku bana, Ubaya anapotea, Ubaya anaharibika. Yaani hayo mazungumzo unazungumza wewe ni ukweli. Na hayo matokeo yapo. Ubaya hamheshimu mtoto mdogo, Ubaya hamheshimu mtu mzima. Yaani Ubaya yeye ni kila mtu kwake ni matafrani. Juzi tukati hivi nasikia kuna wadada fulani wawili hivi amewanyang'anya sijui mikoba, amewanyang'anya simu na kuwapiga piga. Ila fadha kwa utakuwa na kumbukumbu. Si unaona baba tulikaa pale mimi nawe.
Ndio nakumbuka baba, nakumbuka.
Light ingele kule baraza zinaongea. Haya mimi kwangu ingenimsimamia ushahidi kabisa moja kwa moja. Baba, Ubaya, Ubaya kama jina lake lilivyo basi ndivyo alivyokuwa mtaani hapa. Baba Ubaya mambo anayo.
Sasa hapa leo ndo nimeamini mkataa wengi mchawi. Wengi walinifuata kuhusu mwanangu na wakatalia. Naambia mwanangu hafanyi mambo hayo, mwanangu hana ubaya, mwanangu siku hizi katulia na kesho kutwa anataka kuoa. Hata uko nakwambia mwanangu uko nilikotaka kwenda kuposa nitaona haya na sitokwenda tena kumposa ubaya.
Baba
Kwa haya ulioniambia mwanangu.
sawa sawa, lakini baba unapokuwa na hasira katika mtoto yani inakuwa ijenge. Mara nyingi Waswahili wanasema tena, nyinyi wazee wa zamani mna maneno mazuri afu ya busara. Wanakuambia vipi ng'ombe bana ashindwi na nundu yake hata siku moja.
Nakubali kwa hilo mwanangu.
Ng'ombe wawili tutawapata, ndio sina wasiwasi. Lakini hapo kwa mzee Mbonde, baada hapo ulipokwenda, sitaki uende tena, wala usimwambie jambo lolote, mwache kama alivyo. Umenifahamu eh? Tutapambana sisi wenyewe. Ng'ombe wawili tukijalwa tutawapata, tutawapeleka mzimu. Lakini mzee Mbonde, chonde chonde, we magombe yote aliyokuwa nayo anashindwa kutusaidia ng'ombe wawili, na anajisifu ng'ombe moja anatoa lita 70 kwa siku eh? Hana kazi pale, ukienda kaka barazani tu pale, ukienda kwake haondoki pale, yupo tu makuti na yeye, makuti na yeye. Basi we umuone kama mke ananenepeana yule eh? Kwa ng'ombe wa maziwa. Leo kutusaidia sisi wenziwe tuna shida, anashindwa eh? Anashindwa. We kweli ndo mtu we mzee Mbonde, unamwona mtu hafai. Mimi ukija ukienda kwa mzee Mbonde, mimi simo na kuacha mkono, maana mimi nimeingia mkiani mkiani tu kwe simo barabara. Leo unaona ng'ombe, kesho we hulali, mara miguu mara nini, utakuja kushindwa kwe hata kutembea njiani. Nitakuja kuacha peke yako, nitakukimbia mwenzangu utapokwenda kwa mzee Mbonde. Tunahangaika huku na kule eh? Kweli mzee Mbonde unamwona mtu.
Lakini mama, kuna kijana mmoja alikuwa anasumbua sana. Mimi tulikuwa tunaongea tu kimasiara, mimi nikamwambia njoo nyumbani.
Masihara kwenye ndoa kuna masihara mwanangu. Basi masihara masihara yashakuwa kweli, kashakuja na babako kishampokea. Kazi kwako mwanangu, twenzetu, mvua inakuja, twende. Unasubiri nini? Tajijua mwenyewe umeyataka.
Gawie nambari hizo za simu.
Na shida gani hizo namba zangu?
Ah, Hadija anajifanya mtoto mdogo vibaya. Eh? Mimi nataka unigawie tu. Maana nataka tuunde urafiki mimi na wewe. Mie nilikuwa na mazungumzo na wewe makubwa. Kiemvu na kiemvu.
Kama una mazungumzo na mimi, njoo nyumbani.
Je, kwenu? Haya, si tatizo. Lakini huko kwenu mimi nitakujua vipi?
Juzi juzi tu kaniletea simu. Haya mambo yenu ya simu ya kuwasapika wasapika mimi siyajui. Nimeenda kwa watu kwa wataalamu wanaojua kuzitumia hizo simu. Nikampa ifungue fungue ili nijue. Katika kuichizama nikaiona sura ndugu yake. Na nikaona hapana, simu ile ndio ile ile ndugu yake mtoto wa mjomba wake alotaka kunipa mimi. Itakuwa ile simu kamuibia ndugu yake.
Father, sawa baba, kwamba umeiona ile sura ya ndugu yake kwamba hiyo ilikuwa katika ile kioo pale vipi?
Sasa nimeamini kwa hilo. Baada ya kwenda kuwapa wataalamu, wale wataalamu wa kuwasapika, baada ya kwenda kuwapa vijana kama nyie, vijana kuangalia, nikaiona ile sura ya ndugu yake, nikajua Hamadi, hii simu ndio ile anataka kunipa. Mtoto wa mjomba wake alitaka anipe mimi nitumie. Nikamwambia mambo yenu ya kuwasapika wasapika mimi siyawezi. Mimi napenda simu yangu nipige halo, hujambo, uko wapi? Basi. Lakini kuangalia nikaikuta ile sura ndugu yake, nikajua itakuwa ndo simu ile ile kamuibia ndugu yake. Hapana shaka ndugu yake kamuibia.
Sasa father, wewe baada ya kukupa ulichukua shauri gani yani? Na ushajua hii simu kama sio ya kwake.
Mimi nilichukua ile simu ili kuihifadhi.
Sasa unaona tunapoharibikiwa hapo sasa. Sasa father, hapo ndo tunapokuanga sisi. Na mnapotuharibu nyinyi wazee sisi. Hukuchukua nini yoyote, wewe umeamua tu kuhifadhi ndani kwa maanisha vipi? Kwa maana hiyo akitoka huko mwenye simu kaja kukuona sasa kwamba wewe ndio umeenda kumtuma wewe akaja kuchukua simu mpaka mwisho wa siku ikaja kukufika wewe. Sasa sasa nikwambie kitu kimoja father. Unajua kila umri unapokwenda naye kesho kutwa utakuja kuwa na familia yule. Je, familia yake ataelea vipi? Mlolongo wake alioanza nao katika maisha ndio ambao atamaliza nao na katika familia yake. Faza, mnakuwa mnakosea. Malezi ambayo mmelelewa nyinyi tofauti malezi ambayo sisi hivi mnatulea.
Nakubali.
Walitulea kwa mapenzi mazuri. Wakati mimi mtoto au wewe mtoto ulikuwa unamwogopa babako, lakini sasa hivi mzee anamwogopa mtoto wake.
Kweli.
Yaani sasa hivi unamkuta kijana anampeleka mtoto wa kike ndani ya nyumba ya baba yake na kwenda kumtambulisha, oh, huyu hapa sijui ndio mchumba wangu. Ndio yale yale faza. Tutaishi hivi mpaka lini faza? Hatumuogopi hata Mungu. Sasa wazee tunakuwa tunaharibikiwa hapo. Tusiwakumbatie watoto. Watoto ndo sisi.
Ndio maana nikakuita wewe ili tumnyoshe huyu Ubaya. Kama kwenye sheria, kama kivyo vyote, Ubaya lazima tumnyoshe anyoke.
Baba, kuna hadithi moja hivi ya Mtume inasema baba, sote ni wachunga na kila mtu ataulizwa siku ya siku amechunga vipi kwa mwenzake. Mimi sikusoma lakini nasikia iko hivyo yani. Sasa baba, wewe hukukichunga hapa mwanzo, hapo mbele uje kufanya nini? Baba, tunaharibikiwa, mnatuharibu sisi watu. Kuna nyingine baba nikakunambia kwa sababu kule nimekuja faster faster tu.
Yaani hapa ndo nakumbuka wale hata wazee wenzangu pia baadhi walimketisha chini na kumweleza yeye, mwana acha wizi, eh? Na bado yanaendeleza wizi. Ubaya umekuwa ubaya, ubaya, ubaya. Kila ninakopita ubaya. Huyu ubaya, ubaya gani? Ubaya kwa sumu.
Baba imeisha. Baba imeisha hiyo.
Eh? Unaambua kambare mkunje angalia mbichi. Mimi nimemkunja mkavu yule, ndio maana kakatika.
Lakini bado. Lakini bado. Eh bwana, sawa father bwana, nimekuelewa. Naona ulikuwa unapitia pitia mambo yako hapa. Tena wewe tena kwa Mayanga tena.
Unanijua mie mwananchi.
Ah.
Si unasikia naitwa Mzee Makodinda? Mzee Makodinda Mako Sami.
Wananchi wananchi. Chama wewe. Unajua chama?
Hebu tena
Hebu angalia wekundu.
mwanangu wekundu wako, hebu ngoja nikuoneshe kitu. Subiri kidogo.
Angalia wekundu kwanza huu. Au niupige kidogo kichwani uone.
Wekundu, usivae mbele yangu, usivae mbele yangu.
Najua utakuumiza nafsi huo.
Sasa tizama na kuonesha kitu.
Ah.
Hebu angalia hapa. Umeona wanangu?
Yanga mpya hii. Kwa hiyo mwanzo mlikuwa na Yanga kongwe, sio?
Ile ya zamani, hii Yanga mpya.
Ah.
Na Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli.
Hebu angalia mambo. Hebu angalia mambo kwanza, ni wekundu. Eh bwana Father, asante bwana.
Haya baba.
Tumeonana.
Eh?
Inshallah.
Lakini toka Simba njoo Yanga.
Ah, wapi? Kakwambia nani?
Nitakununulia jezi, viatu mpaka na treki. Toka Simba njoo Yanga.
Kuna jamaa, kuna msanii mmoja anasema vipi? Naipenda Simba mshabiki wa damu. Oya. Kwa hiyo bwana Father, asante bwana.
Ah, mwanangu.
Eh.
Dagaa, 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 dagaa la kukosha samaki.
Dagaa.
Dagaa, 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 dagaa la kukosha samaki.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki.
Fahari ya macho hefilisi duka kuona sikukopa nawe wauza huaniki lakini nikafaki mwewe
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha.
jamaa yangu.
Dagaa, dagaa, dagaa.
Kuna nguru, kuna sehewa, kuna kolekole, kolekole Maria, kolekole Sabia, kolekole Jamia, kolekole Nazi, kolekole kitunguu saumu, bamia, iliki, karafuu.
Dagaa la kukosha, samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki.
Samaki wote waluo kwa jamaa yangu. Hasi upapa huu, kungura toka upapa huu mbovu.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki.
Unanuka. Wanuka vundo kama wewe mwenyewe.
Dagaa, dagaa, dagaa.
Majirani washaharibika.
Msema wewe.
Msitoke.
Wewe. Oha.
Ohana.
Sema shida yako. Unataka nini?
Shida yangu mie.
Mimi nipo kazini ujue.
Sida kulitoa. Shida yangu mie. Mimi nilikwambia tungeenda tukachukua mitumba tukauza Kwerekwe. Tungeenda tukachukua nyanya tukauza. Hii fani si fani hiyo.
Ndio sijataka, nimetaka kuuza samaki.
Kushatoka mizizi ya singo kwa kuuza dagaa waili. Kweli fahari ya macho filisi duka kuona sikukopa na wewe wauza huaniki, lakini hawa wewe waanika. Hawa wewe waanika toka asubuhi wazunguruka na midagaa mibovu toka asubuhi. Haya angalia. Wachuuzi wanjazana, utakuwa mchuuzi wewe. Hiyo sifani hiyo. Zinga kazi ufanye vundo. Msitole mijicho mibamba goli za kuchezea watoto. Nakwambia ukweli. Haya maneno ashike. Ukinisikia ushauri wangu utakuja nifuata. Lakini nakwambia kwa midaga hiyo mibovu unayouza na kumaliza mji. Mimi ndio watu hebu kutaka.
Unaona hivi sasa hivi?
Humpati ngo.
Sasa hivi ndo naenda kwao sasa kuuza samaki.
Ndio kutira kana kijiji la. Nenda. Nenda. Na kama hujakataliwa nenda. Kuna gari nisimama sasa hivi ya VIP pale. Kashushwa na gari mtoto namuona. Gari nisimama. Utataka wewe ndo wewe. Na midaga mibovu.
Unakumbuka nilikwambia vipi?
Hata unaambia vipi?
Kaa mbali na mimi hasa.
Mie si mbali na wewe. Wewe mimi nitakuja kukupa ushauri, ukiutaka haya, hujautaka haya, ukisikiliza haya, hujasikiliza haya.
Samaki. Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki.
Nakwambia. Dagaa wewe, majirani wewe. Wewe majirani, dagaa. Fahari ya macho filisi duka. Kuona sikukopa.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki.
Nikafakia uza. Eti.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki. Dagaa, dagaa, dagaa.
Dagaa.
Dagaa la kukosha, samaki.
Dagaa. Dagaa. Leta dagaa hilo.
Dagaa, dagaa, dagaa.
Leta jiga.
Dagaa la kukosha, samaki.
Nai!
Dagaa, dagaa, dagaa.
Nai!
Kukosha, samaki.
Hebu chukua bakuli hapo kando ya dagaa. Upesi tena humo ndani.
Dagaa, dagaa, dagaa. Dagaa la kukosha, samaki. Dagaa, dagaa, dagaa.
Iya.
Dagaa la kukosha, samaki.